Taasisi ya Wahandisi Tanzania sasa hivi ipo kwenye maandalizi ya kongamano la 32 la kitaifa ambalo tunaliita ni National Conference ya namba 32 ambalo linaandaliwa kwa kushirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB na Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania ASET. Kongamano hili litafanyika kuanzia tarehe 30 Novemba mpaka tarehe 2 Disemba mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa Arusha AICC jijini Arusha. Tunatazamia wahandisi, mafundi, tukisema kwamba technician, wanafunzi vile vile ambao wako kwenye mwelekeo wa uhandisi na vile vile wadau wengine kutoka mikoa mbalimbali nchini na vile vile nje ya nchi watashiriki kwa kongamano hili muhimu. Na kuna baadhi ambao watashiriki kwa njia ya mtandao. Tunakadiria kuwa na washiriki karibuni 1000. Mgeni rasmi katika kongamano hili atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhima ya kongamano hili ni tunaita ni Innovative Solution in Engineering for Sustainable Development, lakini tukitafsiri kwa Kiswahili ni suluhisho za ubunifu katika uhandisi kwa maendeleo endelevu. Kwa nini tumekuja na kitu kama hicho? Hii ni kwa kuzingatia kwamba leo dunia ipo kwenye zama za utandawazi ya karne ya 21. Na tunaishi kwenye uchumi na jamii zinazoendeshwa kwa nguvu ya teknolojia ambayo maendeleo yake ni makubwa na ya kasi na yanachochewa zaidi na mapinduzi ya kidijitali na unaandamana na ubunifu wa kisayansi. Na matumizi yake ni ya lazima ili kuleta tija katika uzalishaji wa bidhaa, utoaji huduma na uendeshaji wa mifumo. Kwa kuzingatia hayo, tunapaswa kufahamu kuwa utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya maendeleo unahitaji sio tu kukuza ujuzi na maarifa katika uhandisi ama fani mbalimbali, bali pia kukuza kiwango cha uwezo wa ubunifu wa kisayansi na teknolojia na ujuzi nyingine muhimu za karne ya 21 ambazo tunaziita ni 21st century skills, zikiwemo nidhamu, umakini, ufanisi, uwezo, juhudi, weledi, uwajibikaji na kadhalika, ili kuweza kuendana na kukidhi matakwa ya maendeleo ya teknolojia na kuweza kusaidia nchi kutatua changamoto katika sekta mbalimbali za kiuchumi, pia kutoa suluhisho la matatizo katika jamii. Katika kongamano hili kutakuwa na mawasilisho ya mada zilizochaguliwa kutoka kwa wawasilishaji wabobezi katika tasnia hii. Pamoja na mambo mengine, mada zimejikita katika kutoa elimu ya ubunifu na zinalenga kuhimiza na kuchochea ari ya kuondoa dhana ya ufanyaji kazi kwa mazoea na kusisitiza kuzingatia ubunifu, nidhamu, umakini, ufanisi, uwezo, juhudi, weledi, uwajibikaji na kadhalika katika kila nyanja ili kuboresha au kuibua suluhu mpya katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za kihandisi. Hii itafungua njia katika safari ya kufikia maendeleo endelevu ya kuifanya Tanzania kuwa mshindani katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Kazi nyingi unakuta zinachukuliwa na mashirika ama nani ambazo sio wazawa, na kiwango ama kiasi kidogo ndo wanapata wazawa, ambapo wazawa hapa tuna makandarasi, tuna washauri elekezi.
Kuna maswali.
Sasa mimi sasa hivi hapa siwezi kusema kwamba inakuwaje kwamba labda kazi zinakuwa chini ya viwango, kwa sababu sina data kamili za kusema kwamba hiyo kwamba inafanyika chini ya kiwango kwa kiasi gani. Lakini ushiriki katika kazi hizo unajulikanika kwamba ushiriki wa wazao bado ni mdogo, na ni swala ambalo sasa hivi nafikiri Wizara ya Ujenzi inalishughulikia kwa kina ili kupata suluhisho lake. Katika kufanya kazi mbalimbali kunategemea vitu mbalimbali, ikiwepo uwezo wa vifaa, ikiwepo uwezo wa ujuzi wa kufanya ile kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba na makampuni yetu kwa sasa hivi bado ni madogo, unaweza kukuta kwamba hakuna vifaa, hakuna uwezo, lakini katika hiyo msisitizo wa baadaye kwamba kukuwa na joint ventures. Joint ventures ina maana kwamba wa kampuni mbalimbali zikiwa na uwezo labda tofauti wakaungana pamoja, wote tunajua kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja nani, kwa pamoja mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo msisitizo wa kuwa na joint ventures ni kati ya mambo ambayo sasa hivi juzi kama juzi tulikuwa tunaongelea katika mkutano wa waziri, ni jambo ambalo na lenyewe limesisitizwa mno. Kwa hiyo nafikiri kati ya vitu ambavyo vitakuja kama suluhisho, mojawapo ni hilo, Kwa sababu tatizo lililopo vile vile kwamba wazawa wanashindwa kufikia hivyo ni uwezo. Kwa hiyo na kampuni zilivyo ndogo ndogo zimesambaratika vile vile, hilo ni tatizo. Tunasema kwamba ni weakness. Kwa hiyo zitakapokuwa na joint venture zinaweza zikawezesha zaidi.
Kuna miradi mingi mikubwa ambayo serikali inafanya na wazawa wamekuwa wakialikwa, na niseme wanashiriki, lakini kila mtu mahali pake kikampuni amekuwa wakiangalia. Wako wale ambao wanaamua kufanya joint venture, yes, wanashiriki na wanafanikisha miradi, lakini wako wale ambao inaingia kama kampuni moja inafanya. Kwa hiyo mathalan nikizungumzia kwa mfano miradi ya kwenye mawasiliano, kipindi cha mwaka 2023, 2022, 2023, kuna miradi mingi ilitangazwa ya ujenzi wa miundombinu, na mostly kwenye ule ujenzi ilikuwa ni local content zaidi. Ni only lot moja ambayo ndio ilikuwa ni ya kusupply mitambo ambayo locally bado Tanzania hatuzalishi mitambo ya mawasiliano. Ile ndio ilikuwa ni ya joint venture ili apatikane mtu wa nje ambaye ataleta mitambo lakini atashirikiana na kampuni nyingine ya ndani kwenye utekelezaji. Kwa hiyo katika hilo niseme wizara nyingi zimeshaanza. Siwezi kuzungumzia wizara nyingine, lakini ya mawasiliano imeshafanya na wazawa wameshiriki. Lakini katika hili mimi ningesema yako makampuni mengi. Mimi ningeomba makampuni yasisite kuchukua hizo tenda, kwa sababu pia tuna tendency ya kuona mi hii siwezi, au mbona huu mradi unaonekana ni mkubwa sitaweza. Lakini tusimame, wahandisi wote wasimame kujiunga, aidha ni kwa joint venture au kwa kampuni moja moja kufanya hii miradi, kwa sababu tunaweza tukawa tunakaa tunalalamikia local content, but tenda zinatangazwa. Je, tunashiriki? Kwa kama hatushiriki, bado component ya local content itakuwepo na ni sisi wenyewe ambao hatuendi kuomba zile tenda. Lakini pia tukiomba tenda tufanye kazi kwa uadilifu, na ni kitu ambacho sasa taasisi ya wahandisi inasimama kuambia wahandisi kwamba dhima mojawapo ya taasisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa uadilifu. It means hata kama design umepewa, kampuni inatakiwa ihakikishe kwamba inajenga ule mradi kwa mujibu wa ile design. Mwisho wa siku tusifike mahali tukasema local content wa Tanzania tunafeli.